Uislamu ni dini ambayo inatoa amani kwa watu wote, ila kwa yule ambaye atakayewanyima amani Waislamu. Hapo sasa, udhina lilladhina yuqatiluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Ukiingia sasa katika kuwadhulumu, hapo sasa Waislamu wanaruhusiwa kujihami, wanaruhusiwa kupigana, na ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kuwanusuru kwa sababu wamedhulumiwa. Wa hadithu saa, kadhia inayoendelea Palestini, ndugu zenu wa Palestini hivi sasa wako katika mashaka makubwa. Hivi ninavyokuambia, nchi nzima haina umeme, nchi nzima haina maji, mashuleni hakuna maji, mahospitalini hakuna maji, majumbani hakuna maji, na nchi ni giza. Na Waisraeli wanajipanga sasa, jeshi la miguu kwenda kuiangamiza zaidi Palestini. Aina al-arab? Aina quwwatu al-arab? Aina al-muslimun? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutaka sisi tuhisi madhila yao kwamba ni yetu. Mathalu almu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasadi alwahid idha ishtaka minhu 'udhun tadaa lahu sa'iru aljasad bisahri walhumma. Hivi ndivyo tulivyo Waislamu, kaljasadi alwahid, ni kama kiwiliwili kimoja. Ni lazima Muislamu uhisi kwamba madhila ya Wafalestini ni madhila yako wewe Muislamu wa Tanzania. Na tunaposema hili si kwamba tunatetea Waislamu wa Palestina tu, hapana, tunatetea insania, kwa sababu hata Palestina pale kuna wasiokuwa Waislamu, kuna Wakristo pale, kuna kanais, kuna Kanisatul Qiyama ndani ya Palestina, kanisa ambalo Sayyiduna Umar aliingia pale na akafanya mjadala na askofu, na hata ulipofika wakati wa sala alisogea kidogo eneo la kanisa na akasali Umar khalifatu Rasulillah. Kwa hiyo wako pia Wakristo waliopoteza maisha. Hatuzungumzii tu Uislamu au Waislamu, tunazungumzia insania, huququl insania, zile haki za kibinadamu ziko wapi leo? Mataifa yamenyamaza. Hamas muda wote wako katika jihadi, wako katika vita. Baadhi ya watu wanawalaumu Hamas kwa sababu eti wameanza. Hawakuanza, muda wote Israeli na Palestina wako vitani. Sio kwamba wameanza, wako vitani. Vita yao anatetea ardhi yake iliyoporwa kwa miaka mingi, na kila mmoja ana haki ya kutetea ardhi yake. Iman. Wewe kuipenda nchi yako Tanzania, mimi naipenda Tanzania kuliko Kenya. Hubbul watani min al-iman, kwamba ndio ardhi yangu, ndio masqat ra'si, napata fursa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao Palestina ni nchi yao, ni ardhi.